Ukiona mwingine ako na shida, tunaweza kuchekeleana, tunapiga picha.
Mambo vipi?
Wapi makofi ya OGA OBINNA? We can take our seats.
Haya, ketini, ketini jamani, ketini. Mashete. Yes. Iwe hawa Tanzania. Hamjambo mabibi na mabwana. Kama unaniona kidogo mikono kidogo, kama unaniona kidogo mikono hivi. Aya, high five huyo mwenye amekaa kando yako kidogo. Aya, mhug kidogo tu hivi kidogo. Aya, nataka ushike hivi mkono ya mwenye ako kando yako alafu inua juu. Shika mkono ya mwenye yuko kando yako, inua juu. Alafu urepeat after me. Sema I don't care who you are, where you're from, what you do, what your tribe is, what your color is. All I know is we are one nation. We are one people. You are my brother, you're my sister, and I love you by force. Na ukikuwa na shida, niongeleshe. Haya, you can hug your neighbor sasa kidogo. Alafu namkiss. Hey, wewe. Sasa mimi ndio naitwa OGA OBINNA. Wengine wanaita Oga Dita. Guys, focus hapa. Tokeni kwa kipara hapa. Naongea macho iko tu kwa kipara. Ina shine. Alright, sasa mimi sijui kwa nini nimewekwa kwa category ya watu wa media. Mimi ni familia. Mimi niko hapa kama familia, sijakuja kama media kwa sababu Kimani was not, he still is my small brother. So how I got to know about Kimani, kuna videos zilikuwa zinaenda online, watu wanapost vitu mingi, wanashare, wengine wanachekelea, wengine wanakejeli. Nikasema hii si kitu poa. So I reached out, I found him, and together with the dad who tumekuwa naye toka mwanzo. Mazee, pigeni dad makofi mazee. Tumeshikana na dad, tumetafuta Kimani, tukajaribu pole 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 pole, hospitali hospitali, tukafika mahali tukalemewa, nikatafuta Mheshimiwa Mike Sonko. Pigeni Mheshimiwa Mike Sonko makofi pia. Na hakupinga na aka come through, tukajisaidia kidogo. Kimani akaenda hospitali, akafika pale, akaanza ku recover mpaka akakuwa discharged. Akaambia pia wangu Omosh na sister yake anataka kurudi interview, ambia watu asante. Akakuja, tukamkaribisha, tukasema haya sasa tuanze kazi. Kidogo kidogo tukaona tena relapse. Kidogo Mheshimiwa Sonko akamchukua tena akamrudisha tena hospitalini. Alafu ndio sasa haya majanga akatupata. Sasa October has not been a very good month for me personally. Sijakuwa vizuri sana mentally and emotionally kwa sababu tumekuwa na misiba kadhaa zimefanyika, zingine zimekuwa kwa public, zingine zimekuwa private. Lakini haijakuwa mwezi mzuri sana. So personally I am heartbroken. My heart is bleeding. Hata kwa hii matanga ilikuwa ngumu sana nikuje, if not Omosh, Munez and the whole team waliambia tuende, tujikaze tu tuende, kwa sababu I didn't want to see Kimani like this. This was not the plan. Okay? The plan was different. We spoke with Kimani, we spoke with Kimani's dad, we spoke with Kimani's mom, we spoke with Mheshimiwa Sonko. The plan was very different. And then today, now we are here now to lay him down to rest. My heart is broken. And today it is Kimani, tomorrow it can be me, it can be you, if we don't talk to each other. Okay? Tusipoongeleshana, ni sisi tutakuwa hapa. Most of us, why? Most of us who are in the media space, most of us who are in the media space, we don't talk. And we go through a lot of problems, and we don't talk kwa sababu the media wants us to be perfect. And that is one thing that I've tried to master. Social media is a scam. It is not a real space. What people show on the media space is not real. Unaona picha nzuri ni filters. Unaona maisha nzuri ni kufake.
Sasa wewe unajikaza, unataka kufit pale and supporting each other. Ukiona mwingine ako na shida, tunaweza kuchekeleana, tunapiga picha. We should not be doing that. We should always be there for each other.
It's well, it's well, it's well. DJ, it's well, it's well. It's well. It's well.
Mwanaume fulani online umemtusi for fun. Ikuwe ni TikTok, ikuwe ni Facebook, ikuwe ni nini. Hautaona what they go through behind the cameras. This whole month, I've been strong in the public space, but in private, I'm not. Okay? I'm not, I'm only human. I cry, I bleed, I have my down moments, I have my up moments. I've been through a lot of things. I always try to make other people happy. Nikipata watu nataka tu niwafurahishe, wacheke, wasikumbuke zile mashida wanaenda through. But Wakenya wote wako na mashida. Kila mtu ana go through something. Hauwezi understand until ukue kwa their own shoe. Tuache online bullying. Alafu ukiona mtu ana shida, kama huwezi msaidia, mind your business. Unaona msee anaenda through problem online, wewe ndo wa kwanza kupost, unaanza kumkejeli, unacheka ndio upate views na likes. That is what I've been trying to do on my social media and my media company, Obinna TV Studios. I told my team, I don't thrive on negative news. I try as much as I can to be positive. Sisi ni binadamu, makosa zinatupata. Kuna time unasema kitu unapata si kitu ulikuwa umepanga iende hivyo, imeenda vibaya, tuna apologize, we try to do better. Wazazi wetu wale wako hapa, vijana wenyu na wasichana wenyu wana struggle na vitu nyingi sana zenye hamjui. Unaona kijana ameingia tu kwa pombe, kijana ameingia kwa bangi, kijana ameingia na marafiki wengine, kijana ameanza kuwa kichwa ngumu, kijana haogi, kijana halali, kijana ni mtukutu, unasema ah, ni bangi. They are going through a lot of things. Venye era yenu ilikuwa si venye era yetu iko, na si venye era inatufuata iko. Take time, msikize kijana, kaa chini na yeye, msikizie. Baba Kimani tulikuwa naye tukistruggle na Kimani, alikuwa all the time tukienda kuona Kimani, tunakaa chini tunaongea tukienda, because we opened a bank account, Wakenya wakachangia Kimani. Anytime tulikuwa naenda kwa bank, tulikuwa naenda naye, tunakaa chini, ananiambia kijana wangu nimekwama hapa, tufanye aje? Saa ingine na mimi nikikwama naambia baba, hapa nimekwama, tufanye aje? Tumekuwa tukisaidiana pole pole. He's always been there. He wanted the best for Kimani, he tried. Kimani's sister tried, Kimani's mother tried. Some of Kenyans tried, but wengine nao walikuwa pale wanaona kazi ni matusi. Akikuja interview, oh, kwani amepatiwa amekula nini huko? Ona vile amenona nini? Kenyans are very fast to insult each other online. That is not the future. That is not where we are going. So let's try and be accommodative. Tushikane mkono pole pole. Kama hauna kitu mzuri ya kusema juu ya Obinna, nyamaza. Kama kuna kitu mzuri sema. I'm always telling people, give people their flowers when they are alive. Ukiona anafanya kitu poa, kama ukiona MC Chris anafanya kitu poa, mwambie MC Chris kazi fiti, umemsifi poa noma. Usinyamaze tu siku moja akisha nini unasema ah, nilitaka sana kumwambia hivi. Tomorrow is not guaranteed. Sadly, this is the path all of us are going through. Yangu inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa kesho kutwa, sijui. But mimi nikitoka duniani nataka nikitoka niwache kama nimeimpact a few lives. Wale wenye wamekutana na mimi personally wamejua, wakitoka wanasema Obinna alinifanyia A B C D. Hiyo ni shukrani mimi napata kwa Mwenyezi. So tujaribu, tuige tu mfano polepole. Tutajaribu, nimejua ni ngumu kwa sababu maisha pia si rahisi na venye tumelelewa pia ni tofauti. Lakini tuache kuchekeleana, tuache kukejeliana, alafu mayouth wale wako hapa tujibonge. Bonga, ambia mam, hey mam, mimi nimefika mwisho. Ambia dad, dad, mimi nimefika mwisho. So if anything happens, dad atakuwa zile za mbona sikumsikiza. Usinyamaze ufikirie dad care ama mama care. Dad na mama pia wako na struggles zao. Mama na hustle, dada na hustle, wako na pressure zao. Most of our mothers have their own traumas. Most of our fathers have their own traumas. They put it down on us children. We have our own traumas. Now children are having children. We are passing down the trauma. So it's trauma after trauma after trauma. The government doesn't really care. They are not doing so much about mental health awareness. Last year, I did the first ever men's mental health awareness walk single-handedly. The government was just looking. It's not that they don't have resources, they have, but that's not their priority. So
Mdosi.
Ni aje Matinjini?
Niko fiti.
Haya, inua mikono tu juu vizuri, inua mikono juu
Uko best?
Niko best, karibu.
vizuri. Wapi makofi ya Amina Abdalla Rescue Team? Haya, thank you.
Mzee Kipara.
Before waendelee, ningependa kuita another rescue team na wako hapa, lakini si ni wangapi wamejoin crowd?
Niko poa, uko aje? Haya, nisikanyage mbo kando. Haya, na huku mbele. Haya. Oi, pole pole pole, nisiwakanyage jamani. Kome.
Kanyaga tutafute pesa.
Kome nisikanyage na sasa pesa tu.
Pesa. Ah, Munez.
Hapa nyuma mwenye anaongea atakuja hapo mbele kwa haraka sana.
Munez. Munez is smiling.
Right.
Baldman.
Haya, utasema jina, unasonga hivyo. Sema tu jina
Big man.
Huu ndio mfupi hiyo
Inashuka chini ikizima.
Right.
Hii gari ikizima inashuka chini.
What up?
God is good.
Wapi? Itapita hapo.
Hapa itapita wapi?
Wapi hapo? Haya. Si mwache nipite hivyo.
Ai.
Haya.
Hiyo kipara. Hiyo kipara ndio nataka. Ati where is your hair?
Asante. Thank you. Wapi makofi mazuri ya Sonko Rescue Team? Na amechukua maGen Zs wote. So karibuni sana. Kuna wengine wamefika saa hizi nilikuwa nawangoja. Poleni sana kwa kuvunja protocol again. Nikubalieni nikaribishe classmate wa high school wenye walisoma na Mbugua na wataongozwa na Mr. Joseph. Where are you? Joseph Moshai. Kwa haraka sana. Classmate wa high school. Haraka sana, classmate wa high school.
Wanakijiji wa Murang'a,
Ko busy.
Ni aje?
Semaje?
Niko fiti.
shukuru sana. Majina naitwa
Kioko.
Mambo iko fiti?
Joseph Mundia Mwangi.
Nilikuwa na ndege jana.
Akasemaje?
Alinipea story yako.
Tulisoma na Kimani Mbugua, lakini tulikuwa tunamuita Dan.
Ona amenimiss.
Ndege amekumiss maze.
Akiwa high school tunamuita Dan. Tulisoma naye form 3 na
Ndege amekumiss sana.
Kumbe ni ukweli ulinyonze.
form 4 Karura Adventist School.
Walai tena.
Na tunashukuru sana. It was the best time of
Ah.
Hey, Kome, Kioko.
his life, the highest
Eh, manze pole jo.
Mana Baldman, mbona mnaniambia pole?
spiritual moment akiwa
Sorry for the loss.
Omda na ubia ngoto.
katika Karura Adventist School.
Tumetokea huko.
Ah, twende.
Nilikuwa deacon wake na I
But inameamea.
Commentator ananiambia pesa ni mzuri.
sana, he was my best friend.
Big machine man.
So tukiamka tunaamka pamoja,
Hata si yangu eh.
Mosh.
tunalala pamoja, and Kimani was very hard working.
Hii ni ya mama.
Yake bado.
He was a very hard working student.
Mama kona pesa.
Na I remember we would study the Bible together.
Mama ako na do. Mimi ni bwana tajiri.
We would read the